Ni laana watoto kulea wazazi. Ni laana watoto kulea wazazi. Ni baraka wazazi kulea watoto. Ni laana watoto kulea wazazi. Ni baraka wazazi kulea watoto na kuwarithisha watoto. Biblia inasema hivi, baba mwenye hekima huwarithisha watoto wa watoto wake mahali. Nataka nizungumze na wazazi ambao wako kwenye umri ambao wana uwezo wa kupigania majukumu. Usifanye kitu chochote kile kwa mtoto wako ili aje kurudishie fadhila. It is not Bible. That is investment. Chochote unachokifanya kwa mtoto wako aina yoyote ile, ufanye kwa sababu ni wajibu wako, ulimzaa ukamleta duniani. Na wewe mtoto unayenisikia ambaye upo kwenye umri wa kati, usikwame level yoyote ile kimaisha kwa sababu ya baba au mama, kwa sababu kuna umri baba na mama wakifika, usipowasupport unajitafutia laana. Naomba nirudie. Ukiwa na umri wa kati na wazazi wako wako na nguvu, usije ukakwama mahali popote kwa sababu yao, kwa sababu kuna umri baba yako na mama yako wakifika, usipowasupport na kuwasaidia ni laana mbele za Mungu. Na wakati huo huo, unajua hii kanuni imekaa kitekniko sana. Yaani mzazi kulelewa na watoto ni laana. Ina maana alishindwa kutengeneza maisha yake ya uzeeni. Mnanielewa? Kwa hiyo ile laana anaiambukiza kwa watoto, anaanza kuwalalamikia watoto, hamnilei, hamnitunzi, hii Krismasi hamjanitumia hela. Hiyo ni laana. Mbona mmenuna? Hata mkinuna. Unajua watu wengi kwenye Afrika tunatembea kwenye laana na tunalizishana. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Lakini watu wengi wanatulalamikia. Kwa mfano hata sisi watumishi wa Mungu wanasema, ninyi watumishi wa Mungu mkiwa watu wakubwa, mkiwa na majina, taifa linawasikiliza, sisi hamtukumbuki. Hakuna mtu ambaye mimi nitamkumbuka ambaye hakupanda mbegu wakati ninapanda. Hii nasema leo na nitasema na kesho na kesho kutwa. Hakuna mtu yeyote ambaye nitamkumbuka ambaye hakupanda mbegu wakati ninapanda. Kwa nini? Kwa sababu kwenye sherehe kila mmoja anakuja. Ninyi watu hamtaki kunielewa. Si tunaweza tukaishia tu hapa hapa kama ndo hivyo. Kwenye sherehe kila mtu anakuja. Kwa hiyo huwezi kuanza kuwazingatia watu wanaokuja kwenye sherehe. Unazingatia chakula kiwatosha watu waliokuja kwenye nini? Kwenye sherehe. Hii sio kuanza kumkariri sura ya mtu, uso wa mtu. Huwa tunawakumbukaga watu ambao tumehangaika kupika jikoni pamoja, tumehangaika kwenda sokoni pamoja. Hawa watumishi wa Mungu wakati wanaenda kwenye mamedia, kwenye matelevisheni, hakuna mtu hata mmoja ambaye anakubali kuleta support kwenye media zake au kwenye vitu vyake. Au tunaposema watu wa Mungu tumobilize, ni watu wachache sana wanaosema okay, mtumishi wa Mungu tutasimama pamoja mpaka kitu hiki kiwe na nguvu. Ni watu wachache sana, na hao ndio wanaokumbukwa. Listen to me. Watu wanaosupport kifedha sasa hivi kupata hili eneo tunafanya, hili eneo ni gari sana kufanyia kitu. Watu wote wanao support tunaenda live sasa hivi. Sasa hivi nasema share live, share link, watu wana share. Apandacho mtu ndicho anachovuna. Kuna namna sisi watumishi wa Mungu unakuwa umelala, unasikia sauti na kwambia mtumie mtu fulani hela. Unafikiri hiyo itaisha nikiwa ni tajiri? Hapana, haiishi. Hata ukiwa na nguvu kiasi gani, utashangaa Mungu anakuletea picha kwenye maono. Anakukumbusha yule mtu ambaye mlikuwa mnatembea kwa miguu kwenda kituo fulani cha redio. Mungu anakukumbusha mtu fulani ambaye mlikuwa mnapanda bodaboda wakati huo mnahangaika. Mungu anakukumbusha unachopanda ndicho unachovuna, hasa kwa watu wa Mungu wanaopanda kwenda juu. Unanielewa vizuri? Kwa sababu kuna level ambayo ushahidi wa maneno hautalizishwa. Tutasema onyesha alama kwenye nini? Kwenye mikono yako kwamba ulitobolewa misumari pamoja na mimi. Unajua ni watu wangapi ambao watakuwa wanakuja kwenye hizi mentorship zetu wakitaka tu wao wanaimba, lakini hatutawapa nafasi. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu wakati tuliokuwa tunawahitaji wao hawakufika. Kwa inapokuja kutokea wakati ambao kuimba kwenye platform ambazo Mungu ametupa ni opportunity, hatutawapa wao opportunity. Sio kwa sababu tunalipa nafasi, tunalipa kisasi, hapana. Ila alichopanda ndicho anachovuna. So kuna mahali ambapo wewe hata ujipendekezaje hawatakukubali hata kidogo.
Kwa nini? Kwa sababu hawakuwepo kwenye kipindi cha mchakato. Watu wanapenda sana vitu ambavyo vinaonekana, vitu ambavyo vimeshapanda, lakini macho yao hajafunuliwa wawaone ambao nyota zao zinaanza kung'aa, waone watu ambao Mungu ameshawafungulia milango ya kupanda. Hao watu, listen, Mungu akikupa neema kwenye maisha anakuonyesha mtu ambaye tayari anapanda. Ni kama wewe uwe namba 6 mahali ambapo wewe uko unagawa mipira. Kuna namba 8 amekaa sawa, namba 9 amekaa sawa, namba 4 amekaa sawa, kila mahali, alafu umetuliza mpira nkaa. Alafu inatakiwa utoe pasi moja ili mtu afunge goli. Kwa ile pasi utakayoitoa, tunasema hivi, wewe utakuwa ni azista mzuri sana kama utatoa pasi itakayoleta goli. Now, wewe Mungu amekuleta kwenye dunia hii ya sasa, ni nani ambao ukimpa pasi ya sadaka inaenda kufunga goli? Ni nani ambao ukimpa pasi hata ya kusupport kwa namna yoyote itafunga goli? Kwa sababu lile goli halitakuwa la kwake peke yake, litakuwa ni la kwake pamoja na wewe. Kwa sababu hakunaga ushindi wa mtu mmoja. Na ndio maana goli anafunga Bikidude, yule nani wa manyoya manyoya wa Simba yule Kidude yule Kibu Dennis, okay. Anafunga Kibu Dennis, lakini kuna watu wa kule Chimpromboso wanashangilia goli, tumefunga, hey, tumefunga. We uko tu Chiprombo, nani Bibi Kidude nani? Okay, hivyo hivyo kafunga goli. Unajiuliza we ndugu, unashangilia goli unakula, anakuambia we timu yetu imeshuka. We ndugu, goli na kuhangaisha nini? Ni kwa nini? Kwa sababu kwenye kanuni ya maisha hakuna ushindi wa mtu mmoja. Ushindi ni wa watu wengi. Lazima usimame pamoja na mtu anayeenda kushinda vita yake. Ushindi kwenye maisha ni Mungu kukufunulia mtu ambaye anaenda kushinda vita yake. Kama ninayosema amina. Kama ninayosema amen. Iwe ni kibiashara, kuna mtu ambaye kibiashara anaenda kutoboa. Ukiweka mtaji wako kwenye mtaji wake, maana yake na mtaji wako unakuwa. Huo ndio ufunuo, huo ni ufunuo. Unapokuwa na uwezo wa kugundua mtu ambaye anaenda kupanda viwango, kupanda daraja, ukaunganisha nguvu yako na nguvu yake, umefanikiwa. Kama ninayosema amina. Mungu akusaidie sana. Na hii inawahusu sana. Kwa mfano hawa tunaowaita mawinga, si ndivyo? Kuna watu wenyewe ni mawinga, kazi yao tu wanawinga. Haleluya. Kwa mfano ukiwa winga, yes, kuna vijana hawana kazi za kufanya, wanatamani kuwa mawinga Kariakoo, mawinga sijui kwenye masoko Manzese na kadhalika. Kwa mfano wewe ukiwa winga, lazima ulijue ni bosi gani ambao unapaswa uende kufanya naye kazi, kwa sababu ukienda kwa bosi anayefilisika, wewe mwenyewe huko mjini unaenda kufilisika. Nafikiri huu ni ujumbe kwa mawinga wote wa Tanzania. Mawinga lazima ujue kuchagua bosi ambaye haendi kufilisika, bosi ambaye ana njia nyingi za kupambana ili abaki sokoni, ili usije ukapoteza nafasi yako. Hata unapoomba nafasi kwenye kampuni, ni vizuri pia umuombe Mungu kampuni, Mungu akupe kampuni ambayo haitafilisika. Kwa sababu kampuni ikifilisika, wewe mwenyewe unapoteza kazi. Mungu akupe macho ya kuona kwa jina la Yesu. Nasema Mungu akupe macho ya kuona kwa jina la Yesu. Kwa sababu ukijihusisha na mtu ambaye anaenda kupotea, si naona anaenda kupotea. Mtu anayeenda kupata na unaenda kupata. Kuna mtu anakuambia anaweza akapata yeye alafu akanidhulumu. Anaweza akakudhulumu vinavyoonekana, lakini hata kunyima baraka isiyoonekana. Ni kweli mimi naweza kusahau kwa sababu mimi ni mwanadamu, lakini baraka yangu haitakusahau. Kwa sababu hukusimama na mimi tu, ulisimama na mimi pamoja na baraka yangu. Kwa hiyo fadhili anaweza msahau mtu, lakini baraka ya fadhili haitamsahau mtu. Mungu akubariki sana. Nasema Mungu akubariki sana. Hivi mawinga mmenisikia? Mawinga, haleluya. Mbona hapa mnajifanya mmejificha? Nina mawinga kabisa hapa nawafahamu. Mawinga kuweni makini. Mwe mnaongozwa na macho rohoni kabisa. Mnachagua maofisi ambayo we dogo, huyu dogo mwingine anasoma FM pale. We ni winga kabisa tunakujua. Hapo hapo unajifanya uinue mikono kwa sababu mmevaa t-shirt nzuri. We ni winga. Nyosha mikono. Amen. Kuwa winga sio dhambi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kuwa winga sio kosa. Kuwa winga ni jambo la baraka kabisa. So unapokuwa winga, na mimi natoa nafasi kwa vijana wote ambao mko mnasema hatuna kazi ya kufanya, nendeni huko Kariakoo mkazurure zurure. Hutakosa mahali pa kujishikiza. Kijana unalala ndani, nenda kajitolee kuwa winga huko mjini. Wataanza kutuma beba lifurushi, unabeba lifurushi unapeleka pale. Fanya hivi, fanya hivi. Baadaye na wewe unaanza kujua mbele ya safari huko kwa maisha yataenda. Kijana kakaa tu ndani anasema hamna kazi, hamna kazi ya kufanya, nani kazi. Hivi kwa mfano kijana, kwa mfano una kazi zinazoeleweka na unasema unasherehekea Christmas. Mungu mbinguni mwenyewe anakushangaa. Watu wenye vision kila siku kwao ni opportunity. Kama mnanielewa sema amen.